Madini.com. Picha linaanza.
Okay, picha linaanza mabibi na mabwana. Tuko sehemu ya pili ya oil na tulianza kuangalia background ya mafuta, lakini tulifikia pale sehemu ambapo ndio tunaiangalia hii bidhaa mafuta ilianzaje. Na ukisikiliza issue za kisayansi sometimes inaweza ukahisi kwamba mbona kama has make sense. Yes, kuna vitu pia ambavyo nao wanahisi sisi pia hatu make sense. Unavyoelewa sayansi inaelewa nini kuhusiana na hii dunia, inakusaidia pia kuongeza na ulicho nacho, then unaelewa mambo kwa ukubwa zaidi, na ndicho ambacho tunafanya kwenye Picha Linaanza, na tupo kwenye bidhaa sensitive Razim Tamaduni. Picha Linaanza.
Acha tuzame ndichi kwa fasi ya somo la historia ya chap kwa ufupi na wepesi. Mpaka sasa jibu la kisayansi juu ya chanzo cha uwepo wa mafuta, hata mimi sipendagi sana kumwaminisha mtu, nitakuelewesha wanasema nini, lakini ukiona uamini basi tukubali tu Mungu fundi. Lakini wanasema ni matokeo ya mgandamizo wa mmea, viumbe waliowahi kuishi duniani na mazagazaga kibao yaliyowahi kuvunda ardhini, ambapo vilitengeneza hewa ya hydrocarbon. Hii hydrocarbon wala isikuogopeshe. Hili jina ni kitu kinachotendekaga pale kemikali za asili wanaita organic chemical. Yani unajua kuna zile kemikali za maabara au za kutengeneza mwenyewe. Kwa mfano, kuna kemikali zinaweza kujiumba zenyewe tu, labda umetupa makopo ya vinywaji na vyakula sehemu moja, then zinajimix, zinavunda, huenda kuna chemical zinajitengeneza. Sasa ile chemical ikikutana na gesi ya carbon kama tunayopumua, ndio inaitwa hydrocarbon. Mafuta yote hukutwa nayo kwa kiasi kikubwa, na ikiondolewa ndo tunapata mafuta safi ya kutumia. Ukisikia mafuta ghafi au crude oil ujue ni kabla hayajawa tayari, na nitakuelezea process yote. Mfumo huu pia ndio asili ya makaa ya mawe kwa mujibu wa science, na kwenye episodi yetu kuhusu nishati ya nyuklia tulikuambia pia makaa ni kati ya vyanzo vya nishati tulionayo duniani. Nishati ina vyanzo vingine vichache na special kama mafuta, makaa ya mawe na gesi. So huwezi kuwasha taa au injini kwa kutumia nishati ya vumbi au mbao au mawe ya kawaida. Makaa ya mawe pia ni watu waligundua kwamba ukiyachoma madini haya yanatoa energy, yani nishati. Sio kila mawe yana madini ya nishati. Ndio maana makaa ya mawe yanatumika kwenye meli, viwanda na treni. So uranium na wenzake hapa walikuwa wamegundulika wana dalili fulani za kuwa chanzo cha nishati. So kuna aina nyingi za nishati, ya jua, ya umeme, ya mwanga, nishati ya kemikali na kadhalika. Kifupi, nishati zipo nyingi, lakini kinachomata ni saizi ya nishati hiyo ukilinganisha na mahitaji ya binadamu kwa wakati huo. Kuna wakati binadamu anahitaji nishati ya jua tu, lakini nishati ya shughuli kubwa ya viwanda na mitambo vyanzo vyake ni tofauti. So kiwango cha nishati walichokiona hapa wana science ilikuwa ni interesting kufuatilia since long time. Na kabla ya mafuta kugundulika, hata vita ya kwanza ya dunia watu walikuwa wanapigana kwa meli za makaa ya mawe. Baadaye wese likaingia na meli zikaanza kubadilishiwa engine kuwa na spidi zaidi na pia wepesi wa uendeshaji.
Our world is dominated by the need to control oil, the most important source of energy on this planet, the lifeline of industrialized nations, often the cause of wars. Oil has brought several economies down to their knees. It has also built shiny skyscrapers in deserts.
So makaa ya mawe yalitokana na wale viumbe hai na microorganism waliofariki wakiwa nchi kavu na mafuta kutoka kwa viumbe wale wa kale waliofariki majini. Utauliza, viumbe wa kale gani tena? Nini kiliwaua?
Picha linaendelea.
Well, imagine huu ni mwaka 2022, it means ukirudi nyuma kutoka hapa tulipo hadi kufika mwaka wa kwanza bado ni michache sana kulinganisha na umri wa sayari hii dunia. So hiyo inatupa uelewa tu kwamba before maisha haya kulikuwa na maisha mengine ambayo ni ngumu hata kuimagine.
Kifikiria dunia huwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data.
Na labda itakupa swali sasa, iweje Saudi Arabia au Uarabuni ndo liwe wese la kutosha wakati sehemu kubwa ya hii nchi husika ni jangwa tupu? Well, ni kwa sababu miaka milioni 100 iliyopita inaelezwa sehemu kubwa ya jangwa ikiwemo jangwa la Sahara lilikuwa na maji matupu. Yes, na bahari iliyokuwa inaitwa Tethys Ocean. Ukienda ku Google utaona enzi za skuli tushafundishwaga kwamba hapo zama za kale dunia ilikuwa bara moja iliyoitwa Pangea. Na kama unatumia vizuri internet yako, YouTube kuna story ya video za mifano ya bara hili la zamani au muonekano wa dunia ya zamani sana according to historia. Hii ilisababisha dunia ikagawanyika na maji kuingia katikati, na ndo athari hizo ambazo zilifanya kutengeneza kwa hydrocarbon kutoka mazalia ya viumbe hao wa zamani waliokuwa wanaishi duniani. Kuzungumzia nini kilitokea wakati huo ni topic nyingine pana na tofauti kabisa na hii ya mafuta. Hii vipindi au era mbalimbali dunia iliyopitia na viumbe waliokuwepo zinaitwa geological periods. Kwa hiyo mafuta yalichimbwa au kupatikana baharini na pia kuna yaliyochimbwa nchi kavu. Na tofauti kuu ya sehemu ya upatikanaji uliotofautisha pia quality ya mafuta yenyewe na pia gharama za kuyapata. Ni kwa sababu uso wa dunia tuliopo umegawanywa kwenye visahani au tuseme bakuli kadhaa, na kila plate ndani yake kuna ujiuji wa moto ambao ndio unakuwa kama super glue ya sayari tuliyopo. So kadri dunia inavyozunguka, kuna wakati pale plate moja husogea, na wanasema ardhi ya dunia ina move kwa sentimita 1 mpaka 13 kila mwaka. Mfano, plate ya India iliyosogea na kukutana na plate ya Eurasia ndio kuzaliwa kwa safu ya milima ya Himalaya iliyotenga India na China na nchi zinginezo. So wakati huu ambao ardhi ya dunia ilikuwa ina move na kukutana katikati ya India na Eurasia, ndio kulikuwa na bahari iliyotoweka, Tethys Ocean. Na baada ya ardhi kusogeleana ndipo eneo lililokuwa chini ya maji miaka yote lilijitokeza juu ya dunia, na eneo hilo siku hizi linafahamika kama nchi za Mashariki ya Kati au kwa Kihaya wanaita Middle East, ambalo lina nchi kama Syria, Iraki, Iran, Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Oman, Yemen, Jordan, Israel, bila kusahau Qatar tunapoenda kuchezea kombe la dunia. Hii ni asilimia 3.4 ya ardhi yote duniani, lakini asilimia 48 ya supu yote ya aina ya wese ilikwenda kujikusanya hapa, na nishati asilia nyingine ambazo Mashariki ya Kati ina asilimia 38 ya nishati asilia yote duniani mbali na mafuta.
Picha linaendelea.
So wakati dunia inajishape kwa namna nyingine miaka milioni kadhaa nyuma, kuna maeneo mengi yalikuwa chini ya maji ambayo yalijitokeza ardhini, lakini hayakuwa kwa ukubwa kama eneo la Mashariki ya Kati. Ndiyo maana asilimia kubwa nyingine ya mafuta inapatikana baharini zaidi kwa nchi nyinginezo. Mafuta yametumika kwa miaka kibao. Mfano, wahenga
The Mesopotamians.
waliishi miaka 3100 kabla ya Kristo. Walitumia mafuta kutengenezea vidani vya kuvaa shingoni kama Wamasai. Then ukafuata utawala wa Babylon aka kina Fundi Juma wa Babeli 1700 BC, walitumia mafuta kupaka kwenye maboti yao ili maji yasipite. Baadaye wakaja wa Misri kwa kina Mohamed Salah mwaka 2600 BC, wakatumia kupaka miili waliofariki au sanamu zao. Baadaye wazee wa Maunyade Ugiriki walitumia mafuta kuwasha taa. Kifupi ni bidhaa imekuwepo duniani kitambo, lakini ukubwa wa matumizi ya mafuta kama tunavyouona ulianzia karne ya 19, na tunavyosema karne ya 19 namaanisha mwaka 1801 mpaka 1900 kamili. Stori ilianza na mwamba mmoja Mscotland wa kuitwa James Young. Labda unamjua Young Killer au Young Dee, lakini Young James labda hujawahi kumsikia na sio kosa lako, lakini huyu ndiye anatajwa kuwa baba wa mafuta aka Father of Petroleum Chemical Industry. Siku moja ilikuwa 1848 mwamba alipogundua ujiuji fulani unaotoka kwenye mgodi wa makaa ya mawe. Alipougusa akasema, jamani, hili ni wese. But hakuwa anajua wese ni nini. So jamaa alichukua ujiuji huo na akafanikiwa kuuchemsha na kutumia sehemu ya mafuta mepesi kwa kuwashia taa na yale mazito kutumia kwenye mashine kama oil grease na kadhalika. Miaka mitatu baadaye ndo mwamba mwingine wa kuitwa Edward, kijana wa mzee William, akafanikiwa kutengeneza kiwanda cha kwanza cha kutengeneza mafuta mepesi na yale mazito kutoka kwenye ujiuji. Kama umewahi kukamua mafuta ya alizeti yakatoka meusi, basi ni kitu kama hiki wanaita crude oil, yani mafuta ghafi. Science imethibitisha pia kwamba mafuta ndiyo chanzo cha mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanaikumba dunia kwa sasa, ikiwemo ongezeko la joto.
Mafuta ni chanzo cha uhai na vifo vingi hadi sasa duniani.
Bei zimepanda kwa bidhaa nyingi tunazoagiza kutoka nje, lakini kuna swala la upandaji wa bei za mafuta. Mafuta yamekuwa yakipanda nadhani toka mwaka jana katikati ya mwaka. Mafuta yamekuwa yakipanda. Tukachukua hatua ya kupunguza tozo ndani ya mafuta kwa mara ya kwanza ili kushusha bei ya mafuta kwa wananchi. Lakini mafuta yameendelea kupanda.
Mafuta ni sababu ya kuanguka kwa watawala kadhaa duniani. Wese kama wese pia imekuwa sababu ya kushine pia kwa tawala za uchumi wa nchi nyingi duniani, na wese limegeuza jangwa la Dubai kuwa home sweet home za kila anayetaka kupiga picha kali atulingishie Insta. Labda ukisikia mafuta unawaza mashine na viwanda tu.
But you may be surprised to find out how many everyday objects wouldn't exist had it not been for oil.
E bwana, this is Madi's President, nasikiliza madini.com, taarifa na maarifa.
Oh yeah, tunazungumzia nishati ya mafuta ambayo yenyewe inaamua mambo mengi kuhusiana na maisha yako, mimi na wewe na yeyote ambaye ana survive kwenye hii dunia. Sometimes inaathiri hadi wanyama, kwa sababu maisha ya binadamu pia yanaathiri wanyama. So tumeangalia jinsi ambavyo mafuta yalianza, lakini kuna ile notion ya baadhi ya vitu ambavyo labda hatuelewi kuhusiana na mafuta yenyewe, na tunaamini mafuta ni yale tu yanayowekwa kwenye magari, lakini kuna upana ambao utafahamu kuhusiana na mafuta. So hii ni series ambayo leo tupo sehemu ya tatu na tupo na Ngalima akiendelea pale ambapo Razim Tamaduni alituachia. Picha linaendelea.
Labda ukisikia mafuta unawaza mashine na viwanda tu, lakini nikupe picha ya bidhaa kibao unazozifahamu au kutumia daily, au labda hujui tu kwamba bila mafuta isingewezekana. Mfano, unapenda kutafuna Big G au Babrish tunavyoita, ni product ya mafuta. Dawa za meno, perfume, lipstick kwa dadas ndo usiseme kwenye vipuri vyao vya urembo. Kuna zile lenzi za macho za kubandika, pia ni bidhaa ya mafuta haya haya. Meno ya bandia pia ni product ya wese. Kiufupi, tumezungukwa na bidhaa kibao zitokanazo na mafuta, labda hatufahamu tu au labda sio muhimu vile vile. Madini.com si ipo bana, watatutafutia na watatuletea, so enjoy. So baada ya ujiuji wa wese kugundulika, ndipo ukapata boost zaidi baada ya ujio wa mapinduzi ya viwanda, na hii ilichangia mafuta kureplace matumizi ya makaa ya mawe kwa kasi sana. So makaa ya mawe ndiyo yalikuwa yanatumika sana kabla ya Marekani kugundua teknolojia zaidi ya kuchimba mafuta, na ndiyo wakawa taifa namba moja kwa uchimbaji wa mafuta duniani mpaka sasa, kwa sababu ilikuwa ni rahisi sana kusafirisha wese kuliko gesi. Miaka 1900 ndiyo ugunduzi wa vyombo vya usafiri kama vile magari, injini za meli na ndege za kivita wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Tukajikuta mafuta ndiyo kitu pekee kilichoendesha serikali nyingi zaidi duniani na maisha kiujumla. Prosesi ya kugeuza uji ule mzito aka crude oil kuwa mafuta ya petrol, diesel na bidhaa nyingine inaitwa refining, ambapo lengo la hii process ni kuondoa ile hydrocarbon ambayo tulikuambia ndiyo kemikali ya asili ya mafuta iliyojitengeneza chini ya ardhi. So ukisikia bomba la mafuta kutoka Uganda kupita nchini Tanzania, ujue ni ujiuji huu ambao bado haujafanyiwa manuva ya refining ili kupata mafuta. Acha ni kuingize kwa hii process kwa uchache. Hii process sio mchezo, hata Tanzania ipo pale Zinga Kerege. Na kabla ya hapo, tangu mwaka 1960 kulikuwa na iliyoitwa Tanzania and Italian Petroleum Refinery Limited, kwa kifupi TIPA. Wakali wa hizi kazi kwa Afrika ni Dangote, na hapa simzungumzii Baba Tifa Chibude, namzungumzia bilionea Aliko Dangote OG kutoka Nigeria. Yeye anamiliki kiwanda hiki kikubwa zaidi Afrika. Kwa mujibu wa wataalam, prosesi hii ya kupembua wese huanza kwa kile kinachoitwa distilling au distillation, ambayo utakumbuka sekondari kuna mchoro fulani hivi maarufu sana ulioelezea prosesi ya aina hii za mata. Mfano, maji yanapogeuka mvuke tunaita evaporation, yaani miayusho. Nimetania kidogo.
So distilling nayo ilikuwepo kwenye ule mchoro. Kwa Kimakonde wanasema hivi,
Is the process whereby a liquid made of two or more parts is separated into smaller parts of desired purity by the addition and subtraction of heat from the mixture.
yaani ni prosesi ya kuchemsha kitu kama ule ujiuji ili kupata mafuta. Na kwa wale ambao mmeshawahi kuona mtambo wa pombe haramu ya gongo, ndio teknolojia kama ile ambapo unachemsha pipa lenye mchanganyiko wa mazagazaga kibao, then ule mvuke wake unaotengenezea mrija sehemu ya kuelekea, na ukifika kwenye hicho chombo unageuka maji, na maji yenyewe ndiyo yanayokuwa gongo tayari. Mvuke wa mwanzo mwanzo wanauita namba 1 au pure. So kwenye mafuta ni kitu kama hicho hicho, sema wanatumia utaalam na uwanda mpana zaidi.
Picha linaendelea.
Kwanza ule ujiuji unapigwa moto wa kutosha hadi unatokota, na kisha mvuke huo unaelekezwa kwenye mtungi maalum wenye chujio kadhaa za kutenganisha aina za mvuke huo kulingana na uzito wake. So ukipoa ugeuke maji, na ndio unatoa bidhaa kadhaa kama ifuatavyo. Ule mvuke mwepesi zaidi kupanda juu baada ya kupata joto la sentigredi 20, huu ndio mvuke wanaoita LPG, yani Liquefied Petroleum Gas, ambayo hutumika kwenye viberiti vya gesi ambavyo huwa tunavinunua kuwashia kitu cha ngulelo na mengineyo. Na LPG ina matumizi mengine jikoni kwa nchi za Ulaya na kadhalika. So ukiona kiberiti cha gesi, yale maji ambayo hugeuka gesi, basi ujue ni familia moja na mafuta haya haya ya kwenye gari. Levo ya pili ndiyo ule mvuke unaopatikana baada ya kuchemsha ujiuji hule hule katika nyuzi joto kati ya 30 mpaka 105. Na huu mvuke ndio tunapata wese au gasoline kwa ajili ya magari na vyombo vya usafiri tunavyovitumia, though wote tunaitaga petrol. Kama unasikiaga Marekani wanaita mafuta ya gari gas, au vituo vya mafuta wanaita gas station, ujue hiyo gesi ni kifupi cha gasoline, ambalo ni jina la kibiashara la hiki tunachokiita petroli huku Bongo na maeneo mengine. Isikuchanganye ukisikia hiyo gas. Then mvuke wa chini yake ni nafta, ambayo huzalishwa wakichochea faya hadi nyuzi joto 105 hadi 160. Ndiyo hutumika kutengeneza bidhaa za plastic, nguo, dawa za hospitalini ikiwemo ile ya rangi mbili. Kama ushatumia vidonge vya rangi mbili, basi ujue dawa ni kile cha ndani yake. Nje ni ganda lililotengenezwa na nafta, ambayo nafta ni bidhaa ya mafuta, na bila kusahau bidhaa nyingi za urembo kama tulivyokuelezea hapo mwanzo. Ule mvuke wa kuanzia nyuzi joto 160 hadi 230 ndio eneo la kati ambalo hupatikana mafuta ya taa na mafuta ya ndege au vifaa vya anga kwa ujumla. Then linafuata chujio la chini yake ambalo ni la mvuke mzito kabisa unaoanzia nyuzi joto 230 mpaka 425, ambapo ukishapoa tunapata mafuta ya diesel ambayo kama tunavyoifahamu pia hutumika kwenye magari na mitambo mikubwa mingine. Then tunakuja chini kabisa ambapo huhitaji nyuzi joto la kuanzia 425 na kuendelea, ambapo huko ndipo tunapata yale mazito yanayotumika kwenye meli au ujenzi wa barabara na sehemu nyinginezo nyingi kibao. Product zote hizo zinatoka kwenye crude oil au tuite ujiuji wa wese.
Picha linaendelea.
Mafuta haya mazito na ujiuji husafirishwa kwa mapipa yenye ujazo wa galon 42 kwa kipimo cha Marekani, ambayo ni kama chini kidogo ya lita 160 kwa pipa moja. Tuseme pipa moja ni kama ndoo 8 za lita 20, na ndicho kipimo cha dunia kuhusu bei ya mafuta. Tuchukulie mfano ujiuji wa wese la Uganda, Uganda crude oil, yanayopitia nchini Tanzania. It means yakifika bandarini hupakiwa kwa haya mapipa tayari kwenda kuuzwa duniani. Yakifika yanapouzwa ndipo process ya refining inapoanza kufanyika. Tulikwambia kila pipa linalopita kwenye bomba la Tanzania linatozwa dola 13.3. Hata hivyo, ili dili Umoja wa Ulaya umeshaanza kulipigia spana. Gwajiboi angesema ni wivu tu.
Serikali inatekeleza mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga nchini Tanzania. Mradi huu ni muhimu kwa manufaa ya nchi zetu mbili Katika kukuza biashara, viwanda vya uzalishaji, kuongeza ajira pamoja na kuvutia wawekezaji ambao wanatarajia kukuza teknolojia na ujuzi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, baadhi ya wadau wa maendeleo wamekuwa na mashaka katika kuendeleza mradi huu, wakihofia kuwa unaweza kutekelezwa pasipo kuzingatia athari za kimazingira na haki za kibinadamu.
Katika hatua nyingine, bunge hilo la Umoja wa Ulaya limezishauri nchi wanachama wa umoja huo kutotoa msaada wowote wa kifedha na kidiplomasia katika mradi. Azimio hilo likapokelewa tofauti na bunge la Uganda, ambapo katika kikao cha jana naibu spika wa bunge hilo Thomas Tayebwa akasema azimio hilo limejikita katika taarifa potofu na kwa makusudi kupotesha uwasilishaji wa masuala yanayohusu ulinzi wa mazingira na haki za binadamu. Naibu spika huyo wa Uganda amenukuliwa akisema kuwa si busara kusema kwamba miradi ya mafuta ya Uganda itaongeza athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini ni ukweli kwamba Umoja wa Ulaya wenye asilimia 10 tu ya idadi ya watu duniani unatoa asilimia 25 ya hewa chafu duniani, na Afrika yenye asilimia 20 ya idadi ya watu wote duniani inatoa asilimia 3 tu ya hewa chafu. Umoja wa Ulaya na nchi nyingine za Magharibi kihistoria zinahusika na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nani basi anapaswa kuacha au kupunguza kasi ya maendeleo ya maliasili? Hakika si Afrika au Uganda.
Picha linaendelea.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.
Kiwango cha mafuta safi yanayopatikana baada ya ujiuji kuchemshwa inategemea aina ya mafuta. Kama uonavyo, mchele ni mchele, lakini mchele wa Mbeya ni kiboko yao. Na hapa ndipo huingia ishu ya quality, na ndiyo sababu ya mafuta ya Saudi Arabia kupendwa zaidi, kwa sababu hayana sarfa nyingi ukilinganisha na mengine. Kiufupi, mafuta ya Saudia ni kama mchele wa Mbeya. Zamani Arusha bwana, kulikuwa na mchele wa magugu ambao uliokuwa unanukia kinoma noma. Kiufupi, mafuta pia ni kama mchele, ambapo inategemea ni mchele wa wapi. Mfano, Venezuela mafuta yao ni mengi sana, but yanatajwa kuwa na salfa nyingi sana. So kadri teknolojia inavyohitaji kutenga mafuta kutoka katika hali yake ya asili hadi kuwa tayari kwenye matumizi, ndivyo inavyoongeza gharama za production, na ndicho makampuni mengi zaidi hukwepa. Mbali na hilo, kuna fakta ya wapi mafuta hayo yalipo. Kwa mfano, kama ni baharini kwa sehemu kubwa, it means makampuni husika inawafanya kazi, na helikopta ndio usafiri wa kila siku, plus gharama nyinginezo kibao ambazo zinahitaji uwekezaji mkubwa, na ndizo hufanya ishu za uchimbaji isiwe jambo rahisi la kufanya. Unaposikia Saudi Arabia wanaongeza kiwango cha uchimbaji au wanapunguza, it means logistics za kiuwekezaji, na sio ishu za haya chimbeni au haya simameni kuchimba. Sio hivyo mtu wangu. So siri ya mchezo wa mafuta kama nishati ya maisha yetu wanayo hawa wakubwa wa kuitwa OPEC, na wanazalisha asilimia 40 ya mafuta yote duniani, lakini wanategemewa kwa asilimia 80 ya wese linalotumika daily duniani. Wao wapo mchezoni since mwaka 1960 kwa dhumuni kuu zaidi la kucontrol bei ya mafuta duniani kwa kuweka kikomo, yani limit ya usambazaji, yani supply.
Picha linaendelea.
E bwana, this is Madi President. Nasikiliza, naangalia, natazama madini.com, taarifa na maarifa.